Na mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Karibu. Naam, hali ya wasiwasi imetanda katika eneo la mwisho wa lami na Tipis kwenye kaunti ya Nakuru, huku serikali ikiweka marufuku ya kutokuwa nje kuanzia saa 1 usiku hadi saa 12 asubuhi. Hii ni baada ya mtu mmoja kuuliwa na wengine 8 kujeruhiwa kutokana na kile ambacho kinadaiwa kuwa ni mgogoro wa kimbari. Ni hali ambayo imesababisha mamia wakazi mapema asubuhi na mchana wa leo kukimbilia maeneo mengine, huku wanawake na watoto wakionekana kusafirishwa kutumia matingatinga na pikipiki. Mapigano hayo yameziacha takriban nyumba 10 zikiteketezwa moto, watu 7 wakiwa na majeraha ya kukatwa, kwa mmoja akiwa na jeraha la kufumwa mshale, huku mwingine akipigwa risasi kichwani.
Asubuhi nilipigiwa simu, kuna watu wanapigwa huko. Sisi ndio tulikuwa kuendea na hii tinga na huku. Ile kazi tumefanya hata tumewakuta mpaka wanalia huko.
Jana usiku tumelala tukihamisha watoto na wamama.
Jana usiku tumeshinda huku tukitafuta hao, wanakuja miguu huko wanapigwa. Sasa sisi tunashindwa, serikali zaidi.
Tumechanganyikana hapa kabila mingi, lakini sisi hatuna shida na hao watu. Watu wenye wanakuja kusosea nini vita hapa ni watu kutoka kwingine. Jana kuna watu wenye wamekuja na mapanga, sio watu wa Tipis na sio watu wa Mwisho Lami, hatujui wametoka wapi, na hawa ndio wanakuja kukosanisha watu. Sisi tulikuwa tunaomba amani, tuendelee biashara yetu kama kawaida.
Tumesema hakuna kukupeleka Narok ama Nakuru, because sasa ukipelekwa Narok unaanza kulaumu Narok, ukipelekwa Nakuru unaanza kunilaumu. Tutakupeleka kukustaki mahali ingine kama Naivasha huko, sababu si mtakuja mchanga change mumutoe apate hata yeye nguvu ya kurudi Tipis.
Bali wachochezi, tusikubali watu akina mama nyinyi pia mambo ya kupiga manduru ovyo ovyo, kusema ati oh, mambo oh, umesikia hivi, kuita vijana kukuja kuleta nini, kusanyana, hiyo pia ni hatia hiyo. Kupiga nini? Kupiga nini? Nduru pia, nduru ya kusanya watu kuja kwenda nini, kuvamia wengine, hatia. Kina mama komeni.
Naam, kwingineko ni kwamba sekta ya elimu